Lakini Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea kwenye kampeni, wako wenzetu wachache huku wanaweza kujisahau, na tumeona kumeibuka na upandaji wa bei ya saruji kwa gharama kubwa sana ambazo hazikubaliki. Hatuna sababu ya msingi. Serikali yetu miaka 5 iliyopita tumefanya mambo makubwa sana. Tumewezesha miundombinu inaweza kufanya biashara kwa urahisi. Tumefufua mpaka reli Dar es Salaam, Ruvu, Tanga kupitia Segera, Arusha, sasa tuko kule. Hatutarajii saruji kuwa na bei hiyo ambayo tumeiona. Inawezekana walijisahau wakidhani serikali iko kwenye uchaguzi haiwezi kufanya jambo lolote. Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia kwamba nataka nianze na hilo. Na imradi wakuu wa mikoa wako hapa, niwaagize na wao niwape mpaka tarehe 20 saa 4 asubuhi. Kila mmoja aende palipo na kiwanda, palipo na mawakala wa saruji, waangalie ni kwa nini bei ya saruji imepanda kutoka bei ya kawaida na ongezeko la zaidi ya shilingi 3,000 4,000 bila sababu yoyote ile, wakati serikali haijaongeza hata kodi. Miundombinu ipo, waliotaka gesi tumewapelekea, wananunua makaa ya mawe yako mengi, klinka inapatikana, leba ni ile ile. Sasa bei imepanda kwa kiasi hicho. Tunahitaji maelezo ya kwa nini bei ya saruji imepanda kwa kiasi hicho. Mheshimiwa Rais, naanza na hilo.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.